Somo jipya kabisa la kuhakikisha ya kwamba maisha yetu yanakwenda vizuri kabisa kwa kupambana na matapeli. Fungua kalenda mpya.
Mhm.
Tunataka tuanze maisha mapya na masuala ya kutapeliwa yasiturudishe nyuma.
Yaishe kabisa, yasiwepo.
Ehe. Kwa hiyo huu ni muda wa Zilizokiki Dawatini kwa hisani kubwa kabisa ya Vodacom pamoja na Bwana Sukari.
Huko mtaani kuna watu wanajifanya kama watoa huduma wa mitandao ya simu, na njia kubwa ambayo inaendelea kuwaliza especially wafanyabiashara na watu wanaotumia sim banking na hizi applications za kifedha ni kwamba anakuambia anataka kufanyia upgrade au maboresho ya laini yako, au anakuahidi ofa nzuri sana ambayo huwezi ukaipata bila msaada wa huyo mtu anayejitambulisha kama mtoa huduma kutoka mtandao wa simu, akitaka wewe umpe either sim card yako, akikuaminisha kwamba hawezi kufanya hicho kitu kupitia simu yako. Sawa? Kwa hiyo unapompa simu yako, laini yako wewe, ataingiza kwenye kifaa chake ambacho hicho kifaa kina uwezo wa kufanya screen recording. Na muda huo ambao anarekodi taarifa zako atakuprompt ufanye muamala. Either atakwambia hamisha hata shilingi 100 au nunua hata kifurushi ili tuweze kufanikisha ili zoezi.
Anakutajia kile kiwango kidogo kabisa ambacho anajua hakikupi wa hofu.
Kidogo kabisa. Huwezi ukakikosa kwenye simu yako. Kwa hiyo pale anarekodi taarifa zako.
Okay.
Baada ya hapo anaweza akakuibia hapo hapo akiwa na wewe, au atakwambia baada ya dakika 30 ili tukio litakamilika, utakapokuwa na shida piga namba 100 au fika duka la mtoa huduma. Unaona, lakini hapo mteja anakuwa ameshalizwa na nimeshakuaminisha kwamba mimi ni mtoa huduma kutoka kwenye mamlaka husika au kutoka kwenye kampuni husika.
Sasa hapo hapo samahani Rona, kwa mfano anapoweka ile laini katika simu yake, unaambiwa labda fanya kama unatuma japo 200 300.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini anavyokupa ile simu yeye anakuwa haoni, yani anakupa kama yuko pembeni.
Haoni.
Ehe. Kwa hiyo mimi naingiza namba yangu ya siri pale, yeye akiwa haoni.
Haoni. Ndio.
Kwa hiyo ile namba yeye anaipata baadaye.
Anarekodi.
Anarekodi katika
Kifaa chake kinakuwa na uwezo wa kufanya screen recording. Kwa hiyo unapoandika zile namba, yeye ana uwezo wa kuja kuangalia baadaye na akafatisha zile namba.
okay. Baadaye. Kwa pale kujifanya anakupa afu anaangalia pembeni ni zuga.
Ni kukuaminisha wewe.
Kuaminisha, okay.
Ndio. Ni kukuaminisha wewe.
Kwa hiyo naweza nikaandika zile namba za siri kwenye simu yangu. Let's say kama anataka kufanya maboresho kwenye simu yangu, ina maana hawezi kufanya hicho kitu.
Mara nyingi hatoweza kwa sababu unapoandika kwenye simu yako itabidi aangalie pembeni asione. Ama akikubali kwamba uandike kwenye simu yako binafsi, then ukae ukijua kwamba kuna mtu pembeni ambaye si yeye anafuatilia unachokiandika.
Ambaye anakuwa amekuja naye, anakuwa kama anazuga.
Naam, ndio.
Okay, ehe.
Yes. So njia nyingine, njia ya nne ni ya kutumia online. Nahisi wengi tumeona ile kwamba sijui nenda ka like YouTube video nitakupa 5,000. Na kweli hiyo anakuonjesha, ukilike anakuonjesha, anakutumia hiyo 5,000, lakini baada ya hapo inakuwa ni kama ile ukienda kuvua samaki unamtupia chambo. Kwa hiyo ile hela ya mwanzo anayokupa inakuwa ni chambo cha wewe kukubali. Baada ya hapo anakwambia uweke hela kwenye akaunti kadhaa ili uendelee kupata kazi zaidi na zaidi na zaidi. Lakini unapoweka hela pale ndo unapokuwa umetapeliwa.
Okay.
Lakini zaidi ya hapo pia kuna wahanga wengi sana wamelizwa Instagram kwa biashara feki. Mtu mtapeli amenunua akaunti, ina followers wengi kweli, anaaminika, lakini anakuambia it's an online business, na unakuta anauza bidhaa ambayo pengine ukienda kwenye maduka mengine yote ni milioni, lakini atakuuzia kwa 200,000.
Okay. Ndio.
So Watanzania wengi tunapenda ofa na tunapenda sana bei rahisi. Kwa hiyo wengi tumekuwa wahanga wa hichi kitendo. Unatuma ile 200,000 lakini bidhaa huipati tena, na huyo mtu anapotea.
Ndio.
Na dalili ndogo ndogo ni kama vile huwezi ukacomment kwenye section yake, au unakuta amekuwekea bidhaa ambayo ni bei ya juu sana, lakini ni kwa bei nzuri sana, ndio ile too good to be true offers. So nimkaribishe labda Mr. Waziri kama anaweza kaongezea.
Kwanza hapo hapo wakati tunamkaribisha waziri, cheo chako nimekiona katika maelezo yako. Uchunguzi, udanganyifu wa kiforensiki kutoka Vodacom, kwa sababu umegusia zile kona tofauti tofauti ambazo watu wanakuwa au watu tunatapeliwa kupitia mitandao ya simu na sehemu nyingine, mambo ya kidigitali hayo sasa.
Ndio.
Sasa bwana waziri, sasa kwako.
Ndio.
Baki yakishatutokea haya ndo tunakuja sasa hapo kwenu.
Nguo mkononi kabisa. Ukifika pale unataka usikilizwe wewe, ikiwezekana polisi umpate kabisa, mshikane mkono mtoke.
Full kuchanganyikiwa.
Ndio.
Hujui hata mwanze mpigie huyu. Kuna mtu ashafika polisi akaa anaambia polisi mpigie huyu.
Au unataka polisi amtafute mwizi dakika hiyo hiyo amlete,
Dakika hiyo hiyo atoke.
Dakika hiyo hiyo.
amkamate.
Tena tunaambiwaje, nenda kitengo mtafute askari upelelezi. Huyo anampeleleza anamuona huyo.
Haraka.
Kwenu inakuwa hali inakuwaje sasa?
Nafikiri kabla sijazungumza hali inakuwaje, labda niongezee kidogo kwenye tactics kama alivyotangulia kusema Lona hapa. Ziko tactics mbalimbali au techniques ambazo kwa namna moja au nyingine naweza nikazisema pia zinazofanyika katika social engineering attacks.
Sawa.
Kitaalamu kingine tunaita online scam. Kwenye upande huo wa social engineering attacks, sasa hivi kuna techniques za kitaalamu pia zinatumika, ingawaje kuna wengine wanaweza wasizione kwa haraka kutokana wengi wanakuwa wanatumia simu au kompyuta, lakini kwenye asilimia chache sana ya ufahamu wao. Wengine wanatumia kwa ajili ya kutype tu shughuli za kawaida, lakini wasifahamu namna gani Windows inafanya kazi, namna gani inafanya kazi. Je, matangazo anayoyaona kwenye simu yake, hata wewe sasa hivi nikikwambia chukua simu yako, wakati mwingine unataka kufanya shughuli fulani, kuna tangazo linapita juu yako, lakini unajiuliza kitu gani hiki? Lakini zile ni some offers zinakuja. Lengo ni kukusocialize.
Sawa sawa.
Na walioweka hayo matangazo wana kusudio maalum ambalo wao wamelifanya liwepo hivyo. Yale matangazo tunaita ni techniques nyingine mojawapo tunaita ni adware. Sio hardware, adware.
Okay.
Yale matangazo unayaona yale. Sasa yale matangazo yako ya aina tofauti. Kuna ambayo ni halali kabisa, mtu anatangaza software, anakuinvite ununue software. Lakini kuna matangazo mengine yale yanakuja kwa lengo la kukuspy wewe. Zinachukua information zako za simu, zinakuwa send kwa third party. Mtu anaangalia behavior ya simu yako kwamba hivi huyu huwa anafanyaga nini, activities zake, anapendelea kufanya nini. Inaonekana huyu ni mtu wa kucheza sana michezo ya bahati nasibu. Yawezekana mawazo yake kuna siku akapata bonus kubwa, basi twende na njia hiyo, kumtaka kumwambia kwamba umeshinda labda milioni 100 au mia ngapi, wasiliana na namba hii, anakudirect kwenye namba nyingine tena, kwamba wasiliana na huyu ili kuweza kupata namna gani unaweza ukapata hiyo fedha yako.
Du.
Na ukiona wewe pia umetoka kucheza sijui hizi SportPesa, sio michezo ya kubahatisha, yani una ndoto ya kupata, yani kupata hela nyingi, kwa hiyo lazima tu utaingia kingi kuona kwamba hili jambo ni sahihi. Baada hapo anakuambia tu kama alivyosema, kiasi kidogo, tuma kwanza registration fee, yani tuweze kukutoa kwenye tangazo, si ndio?
Labda 1000.
Na unajua kabisa nataka nije hapa Clouds FM, si ndio? Watanitangaza, wataonekana nimepata, nimeshinda, tuma hata 15,000 tu. Unaiona ni hela ndogo, lakini ni wangapi wamefanyiwa hivyo?
Ni wengi.
Wengi.
Ni wengi. Kwa hiyo target ni kidogo kidogo, lakini wakipigwa watu 300
Tayari mtu ana maisha.
Mtu ana hela nyingi.
mtu ana maisha. Hiyo ni njia mojawapo pia ya online scam. Lakini nyingine ni tunasema ni romance scam. Hii romance unayoifahamu wewe, scam au dating scam, si ndio?
Inakuwaje?
Ni kwamba vijana wengi wanatafuta wachumba pia online kwenye social media, si ndio? Yani kwenye social network anaona kwamba kuna mapicha mazuri ya warembo wapo kule, anahisi wanatoka nchi za mbali huko, huenda yeye akatoka kimaisha.
Na ndo maana yake.
Wale wanaopenda kulelewa, si ndio? Kwamba anahisi napata zari hapa, huyu mtu anatoka Dubai huyu kapata zari hapa.
Akapata zali.
Kwa hiyo unatumiwa vipicha picha fulani, unapata yale matangazo kwenye simu yako, unakuta mrembo katokea. Na hizo site zinatumika kwa ajili ya watu kufanya dating mle ndani, si ndio? Kwa hiyo unakuta sasa mtu ana engage mle, anaambiwa install hiyo software kwa ajili ya kupata wachumba, na yeye ana install, anapata picha nzuri mle. Kwa hiyo anafanya ile social kama alivyosema hapa Lona, mwisho wa siku anaaminika.
Sawa sawa.
Anaaminika. Mwisho wa siku anaingia kingi, anamtapeli, lakini pia anakusanya taarifa zake yeye binafsi bila ya kujua. Ile software kazi yake pia inafanya kazi mbili. Moja ni kukuengage wewe, lakini pia inakusanya taarifa zako. Kuna siku utaambiwa toa kitu fulani, niwekee kitu fulani, nifanye, kwa sababu unajua ni masuala ya mapenzi unapata. Njia nyingine unaweza kuitumia, tactics nyingine unaweza kuitumia.
Yeah.
Mwanzoni kidogo kulikuwa kuna kitu kinaitwa Nigerian Prince, kama mshawahi kusikia.
Ni kwamba hiyo njia mtu anakuandikia message ndefu kupitia email scam.
Mm.
Anakutumia email kwenye email yako kwamba, na anazipata wapi? Kwa sababu email siku hizi ni nyingi tu zinapatikana.
Mm. Mm.
Mtu anaenda kwenye mitandao ya kijamii, anaweka email yake, anaweka namba yake ya simu, anaweka mwaka wa kuzaliwa,
Mm. Mm.
Ndio.
si ndio? Anasema mimi niko single, ana declare kule interest yake, watu wanapata kule, wana collect zile information kule, hatua ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta unatumiwa message, mtu analalamika emotional SMS kwamba babangu labda au mama amefariki wakati wa vita vya Ukraine huko labda, lakini kuna 1 2 3 ameacha utajiri kama wa dola milioni 300 hivi. Na ukiangalia dola milioni 300 ni nyingi sana.
Mm.
Sana.
Sasa unajiuliza dola milioni 300, mimi nifanyeje? Atakwambia sasa nimekuona wewe ni mwaminifu sana, nimefuatilia, kwa hiyo nimegundua utaweza kunisaidia, na mimi nilikuwa bado mdogo, sasa nimekuwa nimeona bora nizihamishe hizi fedha, nitafute makazi sahihi ya kuishi. Si ndio?
Mm.
Wakati anaeleza hivyo, wewe itakuingia akilini kwamba inawezekana ni kweli jambo lile analosema ni kweli. Alafu sasa anakuwa ni mtoto wa kike, anakutumia picha zake, anakuaminisha, anakuwa mrembo, anakutumia leo, kesho, kesho kutwa unaamini kwamba hawezi kunidanganya, na wewe afu ni wa kiume. Mwisho wa siku nini kinatokea pale? Baada hapo anakuambia kama hautojali basi nitakuja hata Tanzania tuishi huko wote, mimi kwa sababu nimebaki peke yangu tu kwa baba na mama. Lakini pia anasema kama una shida ya stationery ndogo ndogo kwa ajili ya kwenda kufungua akaunti na nini, kwa ajili ya kutuma, basi na kutumia kama dola 3 hivi 4 kukuaminisha kwamba ni mwenzake, si ndio? Baada ya hapo nini kitafuata? Atakuja kupata credentials zako information, personal zako information zote, financial information zote, credit card, si ndio? Zote atazipata. Sasa akishazipata hizo tu, basi tayari anaweza kufanya uhalifu kupitia social engineering nini attacks. Kwa hiyo hapo tayari anakuwa amefaulu.
Okay.
Kwa hiyo ziko njia nyingi hatuwezi kuzisema hapa zote
Mm.
Za utapeli.
ambazo za utapeli zinatumika huko. Kwa hiyo mitandaoni ziko nyingi sana, ni kwa sababu tu watu pia hawana elimu.
Mitandaoni.
Mtu anashika simu yake kutwa nzima anacheza game tu. Mtu anachukua kompyuta yake anafanya vitu vidogo tu ambavyo vingine hana uwezo navyo kuvifanya. Wengi tunaofahamu hiyo kuchezea hizo simu ni sana sana tuliokuwa kidogo tumepata shule na watu wa mjini ku Dar es Salaam wapi na kadhalika. Lakini ukimtazama mtu aliyopo kule kijijini kabisa, hata laini yenyewe ya kuisajili kama alivyosema, anampelekea tu mtu anaenda kanisajilie kule, yeye kamaliza, hajui chochote.
Mm.
Kwa hiyo elimu pia
Bado anajua kupokea na kupiga.
bado basi, lakini mbinu ni nyingi sana, tunaweza tukazizungumza hapa mpaka kesho zinazotumika huko.
Akizidi sana katuma message.
Sawa sawa. Mbinu ni nyingi sana, lakini sasa nataka kufahamu mwananchi anapokimbilia kwako, sababu lazima tunajua shida zote zinazotufika jeshi la polisi, kwamba lazima nikimbilie pale.
Ndio. Sahihi. Ndio.
Awe nitapeli sijui yuko wapi, sijui nampataje, lakini najua nikija kwako lazima nini mnachokifanya, kwa sababu mpaka imefika hatua mtu anasema hii hata ukienda polisi haina faida, sababu huyu mtu huwezi kumpata.
Sawa sawa.
Kuna ambao wanaamua kukubali kwamba nimeshapigwa, umeona. Kuna ambao wanasema lazima tuende, lakini je, nikija hapa matokeo unayapata?
Kwa ufupi niseme matokeo unayapata.
Matokeo unayapata.
Matokeo unayapata. Niwatoe wasiwasi wananchi. Matokeo tunayapata na mambo yao yote yanafanyiwa kazi.
Mm.
Mtu anapopata ametapeliwa aidha mtandaoni, si ndio?
Mm. Mm.
Zipo mamlaka ambazo pia zinatusaidia kwa ajili kutoa elimu kwamba ukitapeliwa kwa mara ya kwanza au ukiona kwamba kuna jambo ambalo hulielewi ufate taratibu zipi.
Mm.
Mwenzangu pale afande ASP Beatrice atakuja kueleza namna gani wanatakiwa nini cha kufanya kwenye huo upande.
Sawa. Nini cha kufanya? Okay.
Lakini wanachotakiwa kukifanya hapo, utaratibu upo wazi kwamba umepatwa na tukio la utapeli, umeenda ukatoe taarifa, si ndio?
Lazima.
Ukishatoa taarifa, zeni utapangiwa namna ya mpelelezi kushughulikia tatizo lako.
Okay.
Baada ya hapo, zoezi la upelelezi, baada ya kesi kufunguliwa, zoezi la upelelezi linafanyaje? Linaendelea.
Linaendelea.
Na mafanikio yapo.
Na mafanikio yapo.
Mafanikio wapo kutokana na ushahidi unaopatikana na watu wanapelekwa mahakamani na mwisho wa siku.
Mm. Hiyo waziri, unamaanisha utapeli wa aina yeyote natakiwa kuja kuripoti yeyote, hata kama ni
Utapeli wa aina yoyote, kwa sababu unapozungumzia utapeli ni tayari ni jinai.
tayari ni jinai.
Kwa sababu tunaposema jinai ni nini?
Okay. Mm.
Lazima pia utambue.
Mm.
Sio madai, tunazungumzia jinai.
Mm.
Unapozungumzia jinai ni kosa lolote ambalo limekatazwa kisheria au sheria imekataza na mlalamikaji ni jamhuri.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama kosa lolote ambalo umeona limekatazwa kwa sheria au kisheria, maana yake lazima hilo linakuwa ni kosa la jinai.
Mm.
Kwa hiyo mlalamikaji anakuwa ni jamhuri.
Okay.
Maana yake sheria ziko wazi, zimewekwa kwa lengo la kuzuia jambo hilo, lakini wewe umelifanya aidha kwa maksudi au kwa kutokujua, maana yake tayari hiyo ni jinai.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo utapeli pia ni sehemu ya kosa la jinai.
Okay. Aliyenifanyia kani block, simpati, sijui pa kwa sijui chochote.
Ndio, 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 ndio
Natakiwa tu kuja hivyo hivyo. Nataja namba yake ya simu, basi nyinyi mnashughulikia.
tunashughulika nayo kwa sababu tunasema hivi, sio hata kwa sababu hapatikani, hiyo ni kwa wewe.
Hata kama hapatikani. Kwangu mimi
Unasema hapatikani kwa wewe kwa kutumia simu aliyokuwa labda ameitumia kwa wakati ule.
amewasiliana na wewe. Okay.
Sio kwamba hapatikani hata kwa jeshi la polisi.
Okay.
Hapana. Hapatikani kwa wewe ambaye unahisi labda amehama nyumbani kwake au ameenda wapi, na ndio maana jeshi la polisi lipo, si ndio?
Kwangu mimi. Sawa sawa. Mm. Okay.
Kwa hiyo kupatikana anapatikana.
Eh.
Tunasema hivi, jambo lolote mhalifu anapolifanya, sawa, tuko pamoja hapo, lazima aache trace.
Mm. Mm.
Hiyo iko wazi. Lona nafahamu, yeye ni mchunguzi wa masuala hayo, na mimi pia niko nimebobea kwenye hayo masuala.
Mm.
Mtu yoyote akifanya jambo, sawa, lazima aache trace. Mtu yoyote, aidha kama alipita mlangoni hapa, tayari mlangoni atakuwa alishika, si ndio? Aidha kama amezungumzia Lona hapo kwamba alihamisha, huenda wakati anasajili amehamisha nini pesa kwenda sehemu nyingine.
Mm.
Swali tunajiuliza pale, je, hiyo namba aliyokuwa anaipelekea pesa ni ya nani?
Ni ya nani? Okay.
Hiyo ni trace namba moja, si ndio?
Mm, mm.
Hiyo namba aliyokuwa anaipelekea pesa kule wakati anahamisha ni ya nani?
Mm. Ni ya nani?
Swali la kwanza. Swali la pili, je, hiyo namba imesajiliwa kwa kitambulisho cha nani?
Kwa sababu lazima imesajiliwa.
Lazima imesajiliwa. Kuna namba hapa eti nyie watu wa Vodacom, kuna namba ambayo watumiaji hao wenzetu
Hamna, namba zote
Hakuna.
wanatumia,
zimesajiliwa.
Eh.
si ndio?
Na zote lazima isajiliwe sasa hivi.
Zimesajiliwa Kwa hiyo sasa, je, ni ya nani?
Mm.
Imesajiliwa kwa kitambulisho kipi, si ndio?
Mm. Okay.
Kwa hiyo tayari kuna trace zipo huko.
Mm.
Kwa hiyo tunaamini kwamba hakuna jambo ambalo mtu anaweza akafanya akakosa kuacha trace kwenye mazingira yoyote yale. Kwa hiyo watu wanapatikana na hatua zinachukuliwa.
Mm. Na hatua zinachukuliwa.
Husna, kwa nyongeza ndogo tu, kwa nyongeza ndogo.
Sawa.
Ndio.
Uhalifu upo na watu wanapata matokeo na watu wanalia na watu wanaibiwa. Jeshi la polisi mna mpango gani basi pengine kwa maana ya kuzuia zaidi hili tu na matapeli wa mtandaoni ili tusifike huko?
Ndugu mtangazaji, swali lako ni zuri sana.
Yeah.
Swali lako ni zuri.
Ni zuri, yeah.
Lakini kutokana na mada ambayo nimekuja kuitoa hapa, tumekuja kutoa awareness kwenye upande wa fraud au online scam kwa kutumia social engineering nini attacks.
Ndio. Yeah, okay.
Lakini ukiuliza swali kwa maana ya jeshi limejipangaje, maana yake ni swali ambalo viongozi wanatakiwa kutolea majibu.
Ah, okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo liko nje ya mada hii inayozungumziwa.
Sawa sawa.
Yani ukisema jeshi limejipangaje, maana yake mimi natoa nafasi ya jeshi kulisemea kitu ambacho si sahihi kwenye mada tunayoizungumzia kwa sasa.
Ah, okay.
Kwa sasa tumekuja kutoa awareness ya watu namna gani wanatakiwa wajilinde na mbinu zinazotumika dhidi ya wahalifu wanaotumia mitandao ya kijamii.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Rona, ulikuwa unataka kuongezea kitu hapo?
Ndiyo.
Mm.
Nilikuwa nataka kuongezea alipomalizia Mr. Waziri hapa. Sisi kama Vodacom tunawajali sana wateja wetu na tunawapenda.
Mm.
Kwa hiyo tunataka kuwakumbusha na kuwasisitiza pale anapoona kwamba ametapeliwa, iwe ni kupitia mtandao wetu sisi wa Vodacom au mtandao mwingine wowote, kwa kushirikiana sisi Vodacom kushirikiana na Jeshi la Polisi pamoja na mamlaka ya mawasiliano, tuna njia ya kuripoti utapeli. Hata kama wewe unaona hapatikani, wewe huwezi kupiga simu, basi unaweza ukatumia hata simu ya mtu yoyote kuripoti utapeli.
Okay. Mm.
Na njia yetu tunakuambia kwamba pale unapopigiwa, either umetapeliwa kwa kupigiwa simu, ukaongea na yule tapeli na akafanikiwa kwa kutapeli au hajafanikiwa, umeweza kumgundua na haujapata madhara yoyote, au umepata ujumbe wowote wa kitapeli ambao unaona kwamba pengine unaweza ukaleta madhara kwa mtu mwingine, then tunakushauri uripoti kwetu kupitia 150 40.
Okay.
Na ni rahisi tu, unachotakiwa kufanya ni kuchukua ule ujumbe kuutuma kwenye 150 40, then baada ya hapo utaweka namba ya yule tapeli.
Kama SMS ya kawaida.
Kama SMS. Kama SMS ya kawaida.
150 40.
40, ndio. Na kinachotokea upande wetu sisi moja kwa moja tuta deal na ile namba kwa kublock NIDA yake anayosajilia, kublock IMEI ya hicho kifaa alichokitumia katika kufanyia huo utapeli, lakini vile vile kublock hiyo namba ya simu.
Okay. Okay.
Na kuna muda matapeli ndio wanakuwaga wako faster sana katika kuhamisha zile fedha, lakini endapo mtu atatoa taarifa mapema, then inatusaidia sisi kama mamlaka ya simu kushikilia zile fedha ili yule tapeli asizipate. Kwa hiyo mtu anapoenda polisi, polisi wakifanya uchunguzi wao wakajiridhisha, watu wanaweza wakaja kwetu sisi wakatuambia kwamba hii ni kweli kilitokea hivi na hivi, inabidi tumrefund huyo mteja, na huyo mteja anakuwa refunded kama hela ilishikiliwa.
Okay. Okay.
Ndio.
La mwisho kwangu kwa Corona, nyinyi kutoka Vodacom mnatuelimisha vipi sisi wateja ambao tunatembelewa na wale wanaotuambia tunabadilisha mfumo, na mjuaje huyu anatoka Vodacom?
Ndio. Okay. Kusema kweli kutokana na situation ilivyo sasa hivi, mawakala wetu wa Vodacom wengi wanakuja wakiwa na vitambulisho, lakini vile vile wanakuaga na uniform husika.
Uniform zinakuwaje Rona? Maana vizibao vya Vodacom vipo mtaani watu wanavaa.
Wengi, okay, ni t-shirt nyingi kusema kweli, t-shirt zinagaiwa hata kipindi cha sikukuu na nini, lakini wengi wanakuaga na ID na zile vizibao za freelancer ambazo wanakuwa wamevaa.
Yani
Lakini vile vile kama tulivyosema, social engineering ina deal na tabia ya binadamu.
Pana. Damu.
Na kwenye tabia ya binadamu pia vile vile hata wale matapeli anaweza sio mtu kutoka mbali, anaweza ni binadamu wa kawaida, hata mtumishi au mtoa huduma ambaye hana uaminifu akaamua kuingia kwenye social engineering, si ndio? Kwa hiyo sisi tunachosema na au tunachoendelea kusisitiza kwa Watanzania wenzangu ni kwamba tujitahidi kutambua au kugundua au kupata ufahamu wa njia zinazotumika na matapeli.
Okay.
Mfano, sawa, Vodacom kama Vodacom hatuwezi tukaomba sisi mteja wetu atupe password yake.
Sawa.
Hatuwezi tukakuomba taarifa zako binafsi. Kwa sababu gani? Unapokuja kwetu, wewe umesajili laini yako kwetu, umetuamini, ukaweka fingerprint zako pale, tukakupa namba yako ya simu, tukakutengenezea account ya M-Pesa. Kwa hiyo hatuwezi tukaja kwako sisi kukuomba tena hizo information. Kwa hiyo mimi kama tapeli nikija kwako sina hizo information, ni wewe unaniwezesha mimi kuzipata hizo taarifa.
Hizo information.
Kwa hiyo na vile vile pale wateja tunapokuwa tunataka huduma zinazohusisha taarifa binafsi sana, na washauri wa Tanzania wenzangu twende kwenye either maduka ya Vodacom yaliyoko karibu nasi au vile vile kuhakiki ofa mbalimbali na information mbalimbali kupitia namba yetu 100 ambayo ndo namba rasmi ya shirika letu la Vodacom.
Okay. Okay. Kutoka kwako Rona Katuma nimechukua vitu vingi sana. Kwanza umeelezea mbinu nyingi ambazo zinakuwa zinatumika, lakini mwishoni hapa ndo patamu. Kwanza umenitoa hofu ya laini yangu kuombwa na yule mtoa huduma anayenifuata kwamba naomba laini yako kuweka katika simu yake. Hiyo ya kwanza nimechukua, kwa maana ukishaanza kuona hiyo tayari mimi ni alarm itakuwa imegonga hapa, sio kweli.
Naam, na hiyo huduma
Sahihi.
Nili
kama unahitaji kweli kuipata, nenda kwenye duka husika.
Duka husika, makala wako sehemu nyingi sana, fika Voda Shop ziko sehemu nyingi, fika kaeleze matatizo yako.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo nikishaanza kuona lete line yako, tayari kengele inakuwa imegonga. Nahitaji kumfahamu zaidi, nahitaji angalau kujua kitambulisho chake na kuweza kujua vitu kama hivyo. Nimeipata hiyo kutoka kwako.
Ndio.
Kutoka kwa waziri,
Ndio.
kwanza matatizo yote yanashughulikiwa.
Yote anashughulikiwa.
Nimeipenda sana umesema kwamba yule anakuwa hapatikani kwako, lakini kwenye jeshi la polisi anapatikana.
Atapatikana.
Hiyo ndo naondoka nayo, na hakuna kesi ndogo kwenye kutapeliwa. Hata kama ni kwenye Instagram tu mtu akakwambia nakuuzia akaunti tayari hiyo ni kesi.
Ni kesi.
Kwa hiyo natakiwa nije kuripoti na kuweza kuelezea kilichotokea na sio kusema hii tena ndio imetoka.
Ni sahihi. Fuata utaratibu, ni sahihi.
Sababu sometimes sisi tunavyosema imetoka tunazidi kuwaweka wanakuwa wengi zaidi.
Hapana.
Kwa sababu anaona hafuatiliwi, hashughulikiwi, hatafutwi, kwa hiyo anaona Ndo maisha
Kwanza pia Kwanza pia anatunyima research ya kujua kwamba ni matukio ya aina gani kwa sasa kwa hiyo anatunyima pia kujua ili pia tuweze kufanyia kazi.
yanayofanyika. Safi sana. Sawa, naomba nikushukuru sana Waziri Makungila, mkaguzi msaidizi wa polisi, asante sana.
Ndio.
Lakini vile nikushukuru Rona Katuma, mtaalamu wa uchunguzi na udanganyifu wa kiforensiki. Jose Mara, chukua Kiswahili cha Onisigala hicho kutoka Vodacom.
Kiforensiki.
Lakini bado tuna mjadala wetu, tunakwenda kumaliza na Beatrice Charles ambaye ni mrakibu msaidizi wa polisi pamoja na Shamte Mikumuo, meneja huduma kwa wateja kutoka Vodacom. Hapa vile vile na mambo mengi sana nataka kuyafahamu kwa meneja huduma kwa wateja. Tunarudi. Naona comments ni nyingi sana nazipokea na maswali ni mengi, na nilijua Gea yakianza haya mambo ya kutapeliwa mitandaoni, comments zitakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo wameshalizwa, wanapokea comments nyingi na baadhi ya maswali kama muda wetu utaruhusu, basi tunaweza tukapata muda wa kuweza kuyauliza.
Lizo sana.
Lakini hapa Gea lazima huo umeondoka na faida.
Muhimu.
Huo umeondoka na faida. Na kuna mtu hivi tunavyozungumza anatusikiliza, anatapeliwa, anakuwa kama sio saizi, lakini baadaye kuna mtu atalia.
Anatapeliwa saizi. Kama sio saizi baadaye.
Yaani unakuwa huelewi watu mwisho lini jamani, tunaendelea kila siku kuelekezana.
Ni sisi wenyewe na pia kujua, yani watu yani kujua kwamba kuna matapeli kwenye mitandao. Ili kuweza kuepukana nao. Lakini sasa sielewi inakuwaje mambo haya. Mambo yanazidi kuendelea
Mama tuko nao kwa muda huu hapa.
kabisa, na wote tunatambua kuwa uzazi una changamoto ambazo zinaweza kusababisha ulemavu wa kudumu ama kifo kwa mjamzito au kwa mtoto aliye tumboni. Sasa katika kutambua hii, serikali kupitia Wizara ya Afya imeanzisha kuratibu huduma ya M-Mama ambayo inahusisha usafiri wa dharura kwa wajawazito ambao wamejifungua ndani ya siku 42 na kwa watoto wachanga wa umri usiozidi siku 28 ambao wanakuwa wanapatwa na dharura za kiafya. Sasa unachotakiwa kufanya ni kupiga tu namba 115 bila malipo kupata huduma hii ili kuweza kuokoa maisha ya mjamzito, kichanga au mama aliyejifungua. Kwa kupiga namba 115 kutakuwezesha huduma ya M-Mama kukufikia ulipo na kumwahisha mjamzito aliyejifungua na mtoto mchanga mwenye dharura ya kiafya kwenda katika kituo cha huduma za afya. Kumbuka huduma hii inapatikana muda wote na inapatikana nchi nzima. Yaani tukiwa tunamaanisha kwamba ukimwona mama mjamzito yupo katika hali ya kutaka kujifungua, basi piga namba 115 haraka sana, usafiri utafika hapo na utamchukua na utamwahisha kwenye kituo cha kutolea huduma za afya. Ama kama mama umejifungua mtoto ana siku ambazo hazizidi 28 akapatwa na changamoto, pia piga namba hiyo 115, utapata usafiri wa haraka ambao utakupeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya. Tunakwambia epuka balaa, tumia M-Mama kuokoa maisha.
Sawa bwana. Malkia wa Nguvu tunaye Beatrice Charles, mrakibu msaidizi wa polisi. Naye vile vile tunakwambia asante kwa TAF. Asante kwa TAF. Asante kwa Jeshi la Polisi kwa sehemu ya miaka 25 ya Clouds. Asante kwa TAF. Lakini vile vile tunaye ndugu yetu Shamte Mikumuo, meneja huduma kwa wateja kutoka Vodacom. Naye vile vile asante kwa TAF. Kwa miaka 25 kutoka Vodacom. Jose Mara, huduma kwa wateja, hapo ndo tumekupa nafasi sasa.
Huduma kwa wateja.
Usianze kuhangaika, huduma kwa wateja tupo hapa. Kwanza kabla hujaenda nitamani sana kufahamu kwenye kitengo chako Shamte, zile simu za kuna mtu katuma hela kila kosa, roughly kwa siku mnazipokea kama ngapi?
Tupo hapa.
Nimetuma, nimemtumia mtu hela, nimekosea namba moja imeenda kwa mtu mwingine.
Umekosea. Roughly.
Sawa, tukianza kama katika hizo simu ambazo tunapokea kutoka kwa wateja wetu kwamba zile hela zimetumwa kwenye namba hii au nimepokea message kwamba tuma hela kwenye namba hile, ni kwamba roughly naweza nikasema kwamba hazizidi simu kama 20 mpaka 30 kwa siku. Na kwa sababu tuna akaunti ndogo kutokana na awareness ambayo tumefanya kwa wateja wetu kwamba ukipokea hizo message usikubali kwa haraka haraka kutuma hizo message.
Umeona?
Kwanza hakiki kama huyo anataka kumtumia pesa, kwa maana kwamba mnafahamiana na kweli uliahidi kumtumia pesa.
Okay.
Kwa hiyo tumefanya awareness ya kutosha, that's why kwamba tuna magnitude au namba ndogo ya wateja ambao wanakuwa impacted.
Kwa hiyo namba imeshuka hapo.
Imeshuka ya, na tunategemea itazidi kushuka kutokana na awareness tunafanya kati yetu sisi, wenzetu wa jeshi la polisi pamoja na TCRA.
Itashuka zaidi. Lakini nyuma ilikuwa ni balaa kama mnavyosema wenyewe.
Ya nyuma ilikuwa kaunti yake ni kubwa ukilinganisha na jinsi tunavyokwenda mbele.
Okay.
Kwa hiyo tumefanikiwa kiasi kikubwa kwenye upande huo.
Kwenye kitengo chako cha huduma kwa wateja, Sisi kama wateja Vodacom tushike lipi haswa kwenye namba ile ya kuongea na mtoa huduma, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza kupiga simu na sauti ukasikia sauti nzuri sana, halo, kutoka simu Vodacom, pia makao makuu hapa, akazungumza, yani akawa na kutafuta na kuvuta na kuvuta, lakini sasa mwisho wa siku kwanza ile namba aliyokupigia ni tofauti na utaratibu.
Huduma kwa wateja.
Sasa kipi kama mteja ashike kwamba kuna namba ambayo maalum hiki kukupigia unaweza kutoa ushirikiano, lakini nyingine ikikupigia unajua kabisa hapa hakuna kwenye kupigwa.
Ujue kwamba hapo napigwa hapo.
Sawa, namba yetu kwa huduma kwa wateja ni namba 100.
Kwa Vodacom ya.
Hiyo ni namba ambayo tunakupigia sisi au wewe pia unaweza kutupigia sisi. Usikubali kabisa kupigiwa simu na mtu mwingine na akajitambulisha kwamba yeye ametokea Vodacom wakati namba
Huduma kwa wateja.
Okay.
iliyokupigia sio namba 100.
Okay.
Vinginevyo ni kwamba unaweza ukapata taarifa zaidi kwa maana ya kuhakiki kama hizo taarifa zilizokuwa unapigiwa ni kweli au sio kweli kwa kuvisit maduka yetu. Tuna maduka zaidi ya 400 nchi nzima. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale ukapata taarifa.
No.
Au pia kwa sababu Vodacom tunaenda kidigitali, unaweza kwenda kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tuna Instagram, tuna Facebook, tuna Twitter. Unaweza ukaja hapo kwenye DM tukakupatia maelekezo zaidi. Lakini yote katika yote ni kwamba namba yetu ni ile 100. Au pia unaweza kuwasiliana na sisi kupitia kwenye social media ambayo nadhani wengi wanaifahamu. Kwa wale wasioifahamu wanaweza wakachukua nafasi hii kuiandika. Ni 0754 100 100. Ukisave namba hiyo unaweza ukawasiliana na sisi kwenye WhatsApp na tutakujibu haraka iwezekanavyo. Vinginevyo unaweza pia ukachati na sisi kupitia namba 100.
Okay.
Yeah.
Kuna swala la kurudisha muamala. Nao pia ni moja kati ya kipengele ambacho tunatapeliwa sana.
Yes.
Katuma zake hela M-Pesa, afu baada ya muda unaweza ukasikia karudisha muamala. Sijui kwa sasa alikoje, kwa sababu kwa muda mrefu sijaingia huko. Natamani kufahamu hiyo vipi, simu hizo pia zinakuja au hilo swala tumelisolve vipi?
Ni kwamba mtu akikutumia pesa na baada ya kuipokea ile pesa, kama amekosea, tumemrahisishia mteja ni kwamba anaweza kuomba kurudisha ile hela.
Kwa muda gani?
Ni kwamba kwa kupiga simu call center unaweza ukapiga kwa muda wote utakaopata nafasi, lakini ukienda kwenye self service kwa maana nyota 150 nyota 00 leli, kuna huduma ya jihudumie, unaweza ukarudisha ndani ya masaa 24. Lakini katika kurudisha huko ni kwamba utaushikilia tu usitumike na yule uliyemtumia, kwa maana party B au recipient. Tunachokifanya sisi, wewe baada ya kushikilia ule muamala usitumiwe na yule uliyomtumia, sisi tutafanya huduma ya ziada, kwa maana tutampigia yule aliyepokea muamala na kupata uthibitisho kwamba kweli ile hela imeingia kwa kimakosa ili tuweze kurudisha. Vinginevyo tusipofikia mawafaka, tutaweka call kwa maana ya conference call kati ya aliyetuma sisi M-Pesa au Vodacom pamoja na yule aliyepokea.
Mwafaka.
Tutawakutanisha wote wawili, zeni mzungumze, tutajua yupi sio mkweli. Yeah.
Hiyo safi sana kwa sababu zamani Josemara ilikuwa hivyo, unakuta ndio maana hata unakuta wafanyabiashara wengi kabla haujaja utaratibu huu wa kutumia lipa namba, ilikuwa ni akikutu naomba nikulipa kwa simu, anaogopa kwa sababu ana uwezo wa kulipa kwa simu,
Hapo
Na hapo
akitoka
akazuia.
karudisha.
getini karudisha muamala.
Anazuia, anaurudisha.
Kwa hiyo huo utaratibu ambao unafanywa na Vodacom huo sasa unatusaidia, ni mzuri, ambao unazuia hizo changamoto, kwa sababu unaposema urudisha hazuii hivi hivi, na kule pia ina maana hela ile inakuwa iko pending kwanza mpaka mwafaka upatikane.
Iko juu juu ina
Na kwenye hiyo tumepona, tuko vizuri.
Tupo vizuri.
Tuko vizuri. Kwenye lipa namba kuna kuaga vile vile kuna changamoto kwenye lipa namba.
Kwa lipa namba, kwa sababu zinatumia na wafanyabiashara, kwa hiyo tunaamini kwamba mteja ambaye amelipia kwenye lipa namba huyu alipata huduma, na kama hukupata huduma, labda ulikosea, ulitaka kulipa kwenye lipa namba A ukalipa kwenye lipa namba B. Vile vile tunachokifanya, wewe ukiwasiliana na sisi, tutachofanya kwamba tutaushikilia ule muamala ili yule mfanyabiashara asije akautumia. Kisha tutampigia simu mfanyabiashara ya kumuomba kwamba mteja fulani alituma hela kwenye namba yako, anasema hakupata huduma, anataka hela irudishwe.
Sawa sawa. Kimako.
Na kama yule mmiliki wa lipa namba hapokei, hawapatikani, hatuishii hapo. Ni kwamba kuna kitengo chetu tutamtembelea alipo, tutamfuata physically kumwambia tumekupigia vya kutosha, lakini hatujakupata, lakini lengo letu kubwa ni kwamba kupata uthibitisho kwamba hii muamala uliingia kwenye simu yako hujatoa huduma. Akituruhusu tutairudisha, asipoturuhusu tutafuata process nyingine, kwa maana kwamba tutawakutanisha kupitia kwenye call kati ya aliyelipa pamoja na huyu mfanyabiashara mwenye merchant.
Kama inavyokuwa kwenye njia ya kawaida.
Yes, kawaida kabisa.
Mlishawahi, la mwisho, mlishawahi kukutana na heka heka tunasema, yaani mpaka mmewakutanisha kuzungumza, lakini bado watu wameshindwa kupata mwafaka, ikawa kesi sasa?
Hizo kesi zinatokea ingawa sio nyingi, na zikifikia hatua hiyo tumewakutanisha na bado kila mmoja anasema hii pesa ni yake, na muda mwingine unakuta hata yule merchant, yule mfanyabiashara ana CCTV kamera kabisa, lakini bado anasema huyu mteja hajakuja kuchukua, nilimpatia service. Wakati ukiangalia unakuta haonekani maybe vizuri kama ni huyu au sio huyu. Kwa hiyo tunachokifanya, tuna mwongozo tayari upo.
Okay.
Kwa hiyo tutawashauri wote wawili wakaripoti kwenye kitengo cha jeshi la polisi. Kuanzia pale polisi wataendelea na ile kesi, kisha tutajua mwafaka tunafanya hivi kwa upande wetu.
Ndo anakuja kwako sasa Beatrice sasa.
Na kabla ya kufika kwa Beatrice, hapo hapo nikurudishe nyuma kidogo.
Nawapokea sasa huko.
Aliyekosea muamala wa M-Pesa na aliyetumiwa kimakosa akawa tayari kashautoa na ana namba ya Vodacom. Vodacom wanamfanyia nini yule bwana?
Kwa yule ambaye ameshautoa ule muamala na wewe uliyetuma uliripoti kwetu sisi, tutakwambia kwamba yule kule alishautoa.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kama bado unataka kuendelea kufuatilia, either tutakushauri kwa sababu namba yake unayo wakati tunamtumia, kwamba uendelee kumpigia umwombe arudishe.
Alishautoa. Mm. Yeah. Mm.
Vinginevyo bado tutamrudisha kwa dada Beatrice hapa, kwa maana tutamshauri aende
Ah, okay. Mm. Ah, okay.
Okay.
kwa kitengo cha jeshi la polisi.
Sasa pale ndo sisi tunakuwa na ushauri wetu sasa, tunasema atakapotumia hela huyo, akipokea hela kwa mtu yoyote, zuieni mnirudishie.
Sawa sawa. Yeah. Mm. Yeah. Bora. Mm.
Hiyo sasa ndo hamfanyi.
Yes, kuzuia kama pesa ipo tutazuia.
Ah ah.
Ameshaitoa.
Mm.
Ameshaitoa.
Sasa sisi tunachotamani kesho atakapofanya muamala wowote wa M-Pesa katumiwa na mtu, ni nyinyi Vodacom kunikumbuka mimi na kunirudishia ile hela.
Kwa maana kutumia Utaratibu upo.
Kwa sasa hivi ni kwamba kama yule mpokeaji ameshaitumia, hatuna huduma ya kuishikilia ile ambayo haipo.
Ndio tunachotamani wateja.
Kwa maana hata akija akiweka hatutoweza kujua kiurahisi kwamba yule mteja kule ameshaweka.
Yani akiweka
The best way kabisa ni kuripoti kwa jeshi la polisi, kwa sababu kutoa pesa ambayo huijui hilo ni kosa.
ni ngumu, ni kosa.
Yes.
Mm.
Nadhani dada Beatrice ataelezea kwa nini ni kosa.
Sasa Beatrice ndo tunapokuja kwenu sasa. Yaani ni hatari.
Karibu.
Ndo tushafika kwenu sasa. Yule kashatoa.
Ndio ushatapeliwa tena.
Mm.
Japo kwako tumekuja kwenye swala la suluhisho kwenu muweze kusaidia kutupa ushauri namna gani ya kuweza
Kujizuia na uhalifu.
kujikinga, yes, kwenye nyanja tofauti tofauti, lakini tumejikuta tumeanza na hayo, lakini ndani yake ndo kinga vile vile.
Lakini kwanza nilikuwa napenda niongelee kidogo kufafanua wale wazungumzaji waliopita kuhusiana na swala zima la kuripoti.
Sawa.
Maanake ulizungumzia kwamba kuna wananchi wengine wanaambiana kwamba kosa nani, kitu kama hichi kikitokea hata ukienda polisi hakiwezi kufanikiwa. Sio kweli. Sisi jeshi la polisi tuko kwa ajili ya wananchi.
Okay.
Na wanatakiwa waje kuripoti yale makosa ambayo uhalifu wote ule unaotokea kwenye mtandao, wanatakiwa waje waripoti polisi ili kuweze kushirikiana na wao, sasa tuweze kupambana na huo uhalifu, kwa sababu wasiporipoti sisi kama jeshi la polisi pia tutashindwa kuweza kujua mbinu za wahalifu wanatumia nini.
Wanatumia nini kila siku?
Kwa hiyo the way wao wanavyoripoti itatusaidia sisi jeshi la polisi kujua hata mbinu zingine za wahalifu wanazotumia kufanya uhalifu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wananchi wanaonisikiliza naomba wawe waje kuripoti, wasilishane matango pori kwamba kwamba polisi haliwezi likasaidia, sio kweli. Kwa hiyo sisi polisi
Kama alivyosema waziri kwamba kila kosa ni kosa, kila utapeli haijalishi ni wa kiwango gani, watakuwa kwenda kuripoti.
kila kosa ni kosa, yes. Yeah. Kwa hiyo sisi polisi tupo na ni wataalamu katika kufanya upelelezi wa makosa hayo. Kwa hiyo wananchi waje kuripoti makosa yote hayo ya kiuhalifu.
Okay, sawa sawa. Tuendelee sasa.
Okay, labda pia ningependa kuzungumzia huu uhalifu unavyotokea sasa, ni jinsi gani wananchi wanaweza kuepukana na wasiweze kutapeliwa. Kwanza kabisa wananchi wanatakiwa wajue kwamba taarifa zao kwa mfano nywila zile passwords, wanatakiwa wawe nazo makini za kwao. Sio kuna wananchi wengine wanashare nywila na ndugu zao na familia.
Wengine wanarithisha Beatrice.
Yes, wengine wanalisia. Kwa hiyo
Mwingine akasharithisha kabisa, lolote linalotokea anazo huyu password zangu.
kwa kiusalama, yes, kwa hiyo kwa kiusalama haiko vizuri sana na inaweza ikahatarisha ukaibiwa pesa, na yule mtu ambaye anatumia password yako huwezi ukamwamini. Watu wengine sio waaminifu.
Ni kweli.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaibiwa pesa au ikatumika pia kufanya mambo mengine ambayo sio vizuri.
Lakini pia ningependa kuambia wananchi wasipende kushiriki katika mawasiliano ambayo yanafanyika na watu ambao hawa chanzo yani ambacho hakieleweki.
Mm.
Kwa mfano anaweza akatumiwa link labda kwa njia ya barua pepe, link hiyo ambayo ikamtaka kwamba ukiingia kwenye link, ukibonyeza link umeshinda labda shindano fulani na umeshinda kiasi cha pesa labda milioni 5.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukibonyeza link hiyo, ukiingiza taarifa zako hizi tuweze kukutumia pesa.
Mm. Mm.
Wakati mtu pengine hajashiriki shindano lolote.
Yeah, na hapo kabisa automatically unajua wewe mwenyewe lazima ujifikirie kwamba mimi sijashiriki, alafu
Sijashiriki,
Nimeshindaje sasa?
nimepata link kama ni.
nashindaje?
Kwa hiyo automatically unajua kwamba ni link ya kitapeli.
Mm.
Kwa hiyo wananchi wanatakiwa wawe makini kuweza kujua taarifa zingine ambazo zinawafikia ambazo sio sahihi.
Mm.
Lakini pia kuna ningependa labda kwa washauri taasisi mbalimbali za kiserikali pamoja na za kibinafsi kutunza vizuri mifumo yao, kuweka zile security nzuri, kwa sababu kuna mahackers wengi wanaingia, wanahaki taarifa, wanadukua zile taarifa za wateja wao.
Mm. Ni kweli kabisa.
Kwa mfano kama ni taasisi ya serikali, wanaingia wanaiba taarifa za watumishi, kwa mfano check numbers, na wanatumia zile taarifa sasa kuwatapeli wananchi. Wanaingia wanawapigia simu wananchi, wanaambia bwana, wewe account namba yako si hii, jina lako si hii. Kwa hiyo yani yule tapeli anakuwa na detail nzima za yule mtumishi.
Kwa sababu zipo pale.
Kwa hiyo sasa automatically yule mtumishi utakuta anaweza akaamini kupitia zile nani details. Sasa huyu amezijuaje? Kwa hiyo akaamini kwamba huyu mtu ni wa utumishi. Kwa hiyo automatically akatoa taarifa zake, afu mwishowe akaishiwa kuibiwa. Lakini swala lingine ambalo ningeweza kuwashauri wananchi ili kuweza kuepukana na huu utapeli ambao unatokea kwenye mitandao pia ni kufanya verification. Ameshaliongea hapa Shamte kwamba anapopata mtu message, Kwa mfano labda message ile imekuja kwamba mimi ni mtu wa Tigo, unatakiwa utume taarifa hizi na hizi. Tigo namba zao za simu zipo, zile huduma kwa wateja. Mwananchi apige simu, a verify, je, kweli kuna kitu kama hichi? Tigo wananiambia labda wanataka taarifa au
Ni Vodacom.
Vodacom, wapige Vodacom.
Vodacom.
Mm.
Wa verify, wajiridhishe. Lakini pia kuna websites. Watu wengine wanapenda kuingia kwenye website. Kwa mfano unaweza kuingia kwenye website ya labda NBC, labda unataka kufanya mambo ya sim banking nini na kufanya taarifa zako zingine. Kuna website site zingine ni za kitapeli. Unakuta website yenyewe hiyo yani automatically inafanana kabisa na ile real website ya NBC.
Mm.
Kwa hiyo pia wananchi nao wawe makini kwenye kuingia hizo website mbalimbali.
Mm. Okay.
Yeah. Hiyo ndio mambo baadhi ambayo wananchi wanaweza wazingatie katika kufanyaje kupambana na uhalifu.
Mm.
Lakini pia ningependa kuongezea kuhusiana na usajili huu wa line za simu. Kuna ambao wananchi wanatumia usajili line za simu kutumia vitambulisho, wanatumia line za simu zilizosajiliwa na vitambulisho vya watu wengine.
Fake. Na watu wengine.
Mm.
Ili kuweza kujua wewe namba yako kama imesajili namba zingine, mwananchi anapiga *106# pale zitakuja namba zile, anaweza kubaini kwamba hii ni namba yangu nimeisajili kwa NIDA yangu. Lakini akibaini kama kuna namba ambayo imesajiliwa kwa kutumia kitambulisho ambayo haitambui, tunaomba aripoti haraka sana ili hatua za kisheria zichukuliwe, kwa sababu ni kosa kisheria kutumia line ya simu ambayo imesajiliwa na kitambulisho cha mtu mwingine.
Okay.
Unabonyeza namba ngapi?
Mm.
Nyota?
*106# okay.
Okay.
Nyota 106 reli okay.
Mi. Really okay.
Na
Inaniorodheshea laini zote
Laini zako.
kushia line zote zilizosajiliwa kwa kutumia NIDA namba
zilizosajiliwa kwa jina langu.
Namba yako ya NIDA.
yako
Okay. Kwa hiyo unaweza ukakutana na namba ambayo huijui lakini imesajiliwa na jina.
au ufahamu. Yes.
Kwenye NIDA.
Haraka niende kituo cha polisi.
Inabidi uripoti haraka sana ili tuweze kufuatilia tumkamate.
Mm.
Ni kosa kisheria.
Ni kweli kwa sababu huwezi jua atafanya nini.
Usikute mtu anapiga matukio yake kwa NIDA yako, wewe habari huna.
Okay. Ndio maana yake mwisho wa siku.
Ila kuna jambo moja ambalo amelizungumzia la utapeli hapa, la kuambiwa kwamba umeshinda kiasi fulani wakati hujashiriki shindano lolote.
Mm.
Ilo watu wengi na wenyewe wanapigwa sana kwa staili hiyo. Sijui ushawahi kuona usina hiyo.
Mm. Hiyo mimi nishaona.
Tuma shilingi 10,000 ngapi utumiwe zawadi yako. Wewe hujashiriki jambo lolote, unatumaje? Watu sijui niseme hiyo, sijui tamaa, sijui kujisahau.
Ndio maana mwanzoni wakati off mic, wakati tunazungumza na waziri, japo hili najua inaweza ikawa sio la hapa, lakini wajisemea Swahili, nimewaza kwa sauti tu, nimewaza kwa sauti.
Na nyenye
Baada ya kuwaza kimoyomoyo, nimeamua kuwaza kwa kuongea kila mtu asikie.
Kwamba kuto kujua sheria sio excuse.
Hapana.
Ifike pahala basi hata sisi tunaotapeliwa pia sheria ingetazama upande wetu kumuuliza mtu sasa, na wewe twende mbele turudi nyuma, wewe umeshiriki?
Imekuwaje
Ah, sijashiriki.
sasa? Kwa nini utume hela ili upewe zawadi?
Sasa kwa nini? Sheria initazame na mimi hapo nina makosa. Naona
Ndio maana tunaendelea tunatoa elimu, wananchi wengi bado hawajaelimika.
Watu hawajui
Kwa hiyo elimu inaendelea kutolewa ili wananchi waweze kufahamu.
ili Beatrice pia lifikirieni kwenye mipango yenu na mikakati yenu huko, kwamba na sisi ambao tunatapeliwa katika mazingira ambayo yako wazi kabisa pia tutazamwe, pengine inaweza ikasaidia pia.
kizembezembe
Inaweza ikasaidia, lakini kikubwa ni elimu.
kwamba akamatwe anatapeliwa au sijaelewa Husna.
Wewe umeshiriki nini?
Bado hatuna sheria.
Sijashiriki kitu.
Unatapeliwa vipi?
Kwa nini utume hela? Kwa hiyo anakuwa chini ya ulinzi.
Sijui atafanywa nini, lakini na yeye mtazame, pengine inaweza ikachangia kupunguza, sababu vitu vinazidi
Husna.
Sasa huyu kwa sababu tayari ameshakuwa mwathirika, kwa hiyo huwezi ukasema umchukulie hatua.
kuongezeka mwisho wa siku. Ameshakuwa
Maana utamvuruga.
Yaani ni lazima mpe elimu, muelimishe kwamba unatakiwa uwe makini kwenye uhalifu kama huu.
Mtu anakuja kabisa, mimi nimeambiwa nije hapa Clouds, nimeshinda. Umeshinda eh?
Umeshinda nini?
Umeshinda nini? Nimeambiwa nimeshinda milioni 5. Aha. Ulicheza mchezo upi?
Kashacheza mchezo wake na kuna hela kashatanguliza huko.
Yeye hajacheza, anakwambia sijacheza mchezo wote lakini nimeambiwa nimeshinda. Kwa hiyo huyo mtu nimeshamtumia shilingi 20,000.
Sawa sawa. Shamte, kutoka kwako, kitengo muhimu kabisa, huduma kwa wateja. Nini tufanye kujilinda na mambo mengi?
Ya, cha kwanza kabisa kama ikitokea maybe umepoteza sim card yako au umeibiwa sim card yako, basi tunakukumbusha usikose kuwasiliana na sisi ili upate faida zisizopungua tatu. Ya kwanza, tutakusaidia kublock akaunti yako.
Okay.
Tunapo block akaunti yako ni kwamba tutakuwa tumekusaidia huduma zako za kifedha ndani ya M-Pesa, mtu mwenye sim card yako asiweze kutumia. Na pili, kama ulikuwa na pesa kwenye akaunti yako ya M-Pesa pia haitoweza kutumiwa. Na tatu, utakuwa umelinda taarifa zako za binafsi.
Okay.
Kwa mfano, yule aliyeiba sim card yako hawezi kujua kwamba labda una kawaida ya kutuma pesa kwa Josemara hapa au una kawaida ya kumtumia pesa fulani. Kwa hiyo utakuwa umelinda hiko.
Okay.
Lakini kikubwa tu chengine na shauri kwamba pesa ni M-Pesa. Kumbuka kwamba usishare pini yako ya M-Pesa na mtu yoyote, hata kama ni mtu wako wa karibu au family member wako.
Mtoto wako.
Yeah.
Okay.
Yeah, ushauri mzuri sana, lakini tukiwa bado naendelea, nakumbusha wasikilizaji wetu kwamba bado tuko live hapa makao makuu ya Vodacom ndani ya kitengo cha Smart Center hii. Yeah.
Na tumejifunza mambo mengi sana hapa tulipoingia.
Mambo mengi sana.
Mambo kidigitali. Kadiri si hapa tulipo tumejifunza vitu vingi sana kiukweli, vinavyokwenda kisasa, na tumeiona picha mbele huko maisha jinsi atakavyokuwa.
Maisha ya kupanga ni kuchagua. Yeah. Dada wa kazi atakuwa na kazi kweli?
So dada kazi Gea akamuona mke akasema katika hali hii wataoa kweli watu, maana mtu atasema chai nikitaka napata
Huko tunakokwenda. Ah, okay. Ah, okay.
Anapata usafi, anafanyiwa
kila kitu.
Yeah.
mapazia, anafunguliwa. Akisahau kuzima taa anazima huko kwa alipo.
Yeah, anazima
Umeelewa?
Akitaka arudi nyumbani akute kumepoa, isishawaka, anawasha huko huko.
Kuna kufua.
Mashine ipo pale pia unaweza ukaicontrol kama sasa. Hebu niambie,
Yaani kila kitu Josemara, unaambiwa hadi vitu vilivyokuwa
Kuna usafi.
unafanyiwa
kwenye friji unaweza kuambiwa kwamba kitu kimepungua mister, unapata taarifa.
vimebaki vichache,
Yeah.
Kitu kilichokuwa kime expire, muda umepita, unapata taarifa.
Fanya taarifa.
unapewa taarifa
Kwa hiyo idadi ya watu kwenye makazi inapungua. Kwa hiyo ni hatarishi kwa ajira zetu. Au maana yake nini?
Ah, ndio maana mimi kama dada wa kazi nikamwambia kwamba kasema kwamba dada wa kazi atakuwa na maisha kweli hapa.
kama kila kitu kinafanyika kwa mtandao.
Kwa nyumba ya smart kama hii.
Sawa. Basi sawa, naomba nikushukuru sana Shamte, lakini vile vile asante kwa kutupiga TAF. Asante kwa TAF kwa miaka 25 ya
Asante, karibu.
Vodacom tuko nao siku zote.
Clouds. Vodacom tuko nao siku zote miaka yote. Lakini vile vile asante sana Malkia Nguvu Beatrice. Mrakibu msaidizi wa polisi kwa kutupiga TAF kwa miaka yote 25.
Maana jeshi la polisi pia tumekuwa tunafanya nalo kazi kwa karibu tu, matukio yetu mengi.
Fanya nao kazi kwa karibu sana.
Asante sana.
Haya, tunarudi.